Na msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na sasa ni katika sehemu ya 17 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Julai 7. Riwaya hii imeandikwa na mwandishi Richard Mwambe ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0766974865. Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743217523. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Moja kwa moja tunaianza sehemu ya 17 ya riwaya hii. Sherehe iliendelea katika ukumbi mdogo ndani ya yadi ile ya Bunju. Freedom Fighters walikuwa wakijipongeza kwa kazi walioifanikisha siku hiyo, huku ikiwa tayari kazi ya Julai 7 imekamilika, bado kufyatua tu. Sasa vijana, tumefikia tamati ya mafikiano yetu na serikali hii isiyo na masikio. Leo tumewapa onyo, lakini kesho utaiona kazi yenyewe watakapookota maiti zilizokuwa jivu mia kwa mamia. Lazima dunia itikisike. Sasa Shakrum, weka kamera yako tayari, twende kuchinja wale mbuzi. Shailan aliwaambia swahiba zake. Wote wakashuka kwenye kile chumba cha chini, chumba walichomfunga Amata na yule Mkorea. Walipofungua hawakuamini macho yao, hakuna mtu ndani. Shailan na wenzake wote wakajikuta wamepigwa na butwa, hawajui watu wale wametokaje mle ndani. Kila mtu alimtazama mwenzake. Wote wakatoka tena nje na kuufunga mlango ule. Wakatawanyika na kuwauliza walinzi ambao waliwaeleza wazi kuwa hakuna mtu aliyetoka nje, lazima watakuwa ndani umo umo. Msako mkali ukaanza kila pembe ya jengo na kila chumba kilichopo ndani humo. Kamanda Amata na Shasha walikuwa wamejificha katika bomba kubwa la maji ambalo lilikuwa na maji machafu lililopita chini ya chumba hicho walichofungiwa. Amata aligundua hilo baada ya kusikia kitu kama maji yanayotembea wakati alipokuwa amelala pale chini. Baada ya kutoka wale jamaa, alijivuta mpaka kwa yule binti wa Kihindi na kumchomoa pini aliyoibana katika nywele zake, maana alijua wazi kutokana na ile shepu ya pini angeweza kufungua pingu walizofungwa. Alipoichomoa kwa unene akaibana hivyo na kujaribu kuingiza katika tundu la ufunguo la pingu aliyofungwa Shasha na kufanikiwa kuifungua. Kisha Shasha akamalizia kufungua zilizobaki pamoja na zile za Amata. Katika kutazama huko na huko, waligundua kuwa kuna mlango uliozibwa kwa mbao laini. Wakautoa uzio huo kwa umakini sana na kujikuta kwenye choo kingine. Wakang'oa sinki lake na kupata tundu la kutosha ambalo chini yake kulikuwa na lile bomba kubwa la maji machafu ambalo lilikuwa limekusanya maji ya mtaa huo. Ijapokuwa lilikuwa ni tabu kupita kwa kutambaa na kupambana na harufu mbaya na chafu, lakini hawakuwa na budi kujiokoa kwa njia hiyo. Waliendelea kutambaa humo bombani kwenye hewa nzito sana ambayo kama hauna mazoezi ya kutumia pumzi lazima ufie njiani. Mwendo kama walisali moja, walianza kuona mwanga wa jua mbele yao uking'aa kupitia yale maji. Hapo wakapata moyo kuwa sasa wamefika nchi kavu. Wakaongeza nguvu zilizokuwa zikipungua muda baada ya muda. Walitambua na kujikuta wanatokea baharini. Shasha na Kamanda Amata walijikuta baharini. Hiyo kwao ilikuwa ni faraja sana. Waliogelea kidogo kuondoa harufu na uchafu uliowaganda mwilini. Wakaogelea tena kuondoka eneo lile mpaka mbali penye maji safi. Wakatoka nchi kavu na kujitupa kwenye mchanga. Kamanda Amata alimgeukia Shasha. "Wewe ni nani?" alimuuliza. Shasha kutoka India, akamjibu. "Unafanya nini hapa? Huoni unahatarisha maisha yako?" Kamanda aliuliza. "Mimi nipo kazini," akajibu kwa kifupi, huku akijinyanyua katika ule mchanga. Akasimama wima, lakini bila kutegemea alijikuta akipigwa ngwala kali na kudondoka. Kabla hajafika chini, Amata akajiviringisha na kumdaka kwa stadi, akamkumbatia. "Kuwa mwangalifu Shasha," akamwambia, kisha akamtupia pembeni. "Tuko wapi?" Shasha akauliza. Amata aliangalia mazingira yale, lakini hakuyajua kutokana na mikoko mingi iliyojaa eneo hilo. Akampa ishara ya kuondoka. Shasha akanyanyuka na wote wakafuatana wakitembea juu ya mchanga huo mweupe wakiwa hawajui wapi wanaelekea. Baada ya mwendo mrefu, waliona madau ya wavuvi yakiwa yameegeshwa. Wakaendelea kusogea mpaka eneo lile. Bagamoyo, Amata alimwambia Shasha.
Kisha akaendelea kutembea mpaka nchi kavu na kuyapita yale madau mpaka kwenye barabara kubwa. Shasha alijiangalia na kujaribu kujinusa hapa na pale, akaona bado ananuka uchafu. Akamnusa na Amata vivyo hivyo. Kamanda Amata alimshika mkono Shasha na kutembea taratibu, wakapita mitaa kadhaa na kutokea katika hoteli kubwa ya Paradise. Wakaingia mpaka kaunta. Kila mtu aliyewaona akajishika pua kutokana na hali hiyo. Mlinzi wa hoteli alikwenda kuwazuia, lakini meneja akampa ishara ya kuwaacha wafike kaunta. Habari Kamanda Amata. Yule meneja mwenye asili ya Kipemba alimsabahi kamanda. Si salama, naomba chumba changu cha kawaida tafadhali. Kamanda alitoa oda na mara moja wakaongozwa mpaka ghorofa ya pili na kukabidhiwa funguo ya chumba hicho. Kabla ya yote, kila mtu alijikuta akiuendea mlango wa bafuni. Wakakutana mlangoni, mikono yao miwili ikiwa imekamata kitasa cha mlango huo. Wakatazamana macho yakakutana. Shasha akaona aibu, akainama chini. Kamanda Amata akiwa bado ameshika kitasa juu ya mkono wa Shasha akakinyonga na mlango ukafunguka. Bafu kubwa la kisasa likawakaribisha. Wakaingia na kila mmoja akajitupa ndani ya beseni kubwa linaloweza kuwabeba wote wawili. Michezo ya kuogeshana ikaanza na kumwagiana maji, kila mmoja akimwagia mwenzake. Mwisho Kamanda Amata alimdaka Shasha na kumvutia kwake. Akamtazama usoni kwa tuo. Shasha akaelewa lugha inayozungumzwa na macho ya kamanda. Vinywa vyao vikakutana, ndimi zao zikacheza pamoja, miili yao ikakutana, viungo vyao vikabadilishana mawazo. Wote wawili wakazama katika bahari ya mapenzi. Kamanda Amata alitoka ndani ya bafu hilo la kisasa katika hoteli ya Paradise pale Bagamoyo akiwa na taulo kiunoni mwake. Alipita karibu na runinga. Akili yake ikamtuma kwanza kuwasha runinga hiyo kujua nini kimejiri huko duniani, muda ambao yeye hakuwepo huko. Runinga ile ilimkaribisha kwa moshi mzito uliokuwa ukionekana kwenye kioo chake. Akatamani kujua kilichotokea. Akaketi kwenye kitanda na kukodoa macho akiitazama breaking news hiyo. Baada ya dakika 3 za kuangalia habari hiyo, alikurupuka kama kichaa. Shasha alikuwa bado akijivuta kama kawaida ya wanawake wengi, kujivutavuta ndio mpango mzima kwao. Kamanda Amata tayari alikuwa ndani ya suti nyeusi safi iliyomtoa kweli kweli. Shasha alipofika chumbani alimkuta kamanda amekwisha jiandaa. Vipi, mimi nilikuwa nakula fungate, mbona mwenzangu hivyo? Shasha aliuliza kwa Kiingereza chake kilichochanganywa na lafudhi ya Kihindi. Hapana mama, hapa ni kazi tu, Amata alijibu huku akimuonesha ile runinga. Tayari ugaidi umeshafanyika bila kificho na kesho ni Julai 7. Lazima niwahi kuokoa jahazi. Kamanda Amata alimalizia kuongea huku akifunga kiatu cha mwisho. Akamwangalia Shasha pale aliposimama. Twende au unakuja baadaye? Alimuuliza. Hapana, tunaondoka wote, habaki mtu hapa, Shasha alijibu huku akinyanyua moja ya gauni zuri la kibluu lililokuwa limening'inizwa katika vining'inizo kadhaa vilizokuwepo hapo. Wakati yeye anavaa, Kamanda Amata alikuwa akishushia glasi iliyojaa pombe aina ya vodka ili akili yake ichangamke vizuri. Dakika 10 baadaye wawili hao walikuwa tayari nje ya hoteli hiyo, wamekwisha kukamilisha itifaki zote. Waliingia ndani ya taksi moja iliyokuwa imeleta mgeni hotelini hapo. Bonjo tafadhali, karibu na Baobab, Amata alimwambia yule dereva, naye akatii bila hata kuuliza. Kutokana na ustadi aliyouonesha dereva yule kwa kuendesha gari, haikuwachukua muda wakafika eneo hilo. Shasha aliona gari yake ikiwa imepaki pale pale katika ile pabu aliyoingia jana yake. Dereva akaegesha gari kwa mbele kidogo. Amata na Shasha wakashuka. Amata akampa noti za 13,000. Amata akampa noti za 13,000 hivi ambazo alipewa pale kaunta katika hoteli ile. Ile pale gari yangu, Shasha alimwambia Amata. Wakatazamana. Okay, subiri hapa, Amata alimwambia Shasha. Akachomoa miwani yake na kuipakia usoni, kisha akaiendea gari ile mpaka pale. Akashika saa yake na kuizungusha katika mtindo fulani. Ile saa ikatoa mlio fulani hafifu. Akarudi kwa Shasha na kumwamuru wasogee mbele kidogo. Vipi, mbona umeiacha? Shasha aliuliza. Imetegwa bomu, haiko salama. Wakatembea mwendo mfupi wakafika kwa jamaa wanaouza na kufyatua matofali. Subiri hapa, Akamwambia. Kamanda Amata akawasalimu wale vijana na kupita mpaka eneo ambalo wao huwa wanatumia kuteka maji au kujipumzisha. Kulikuwa na kijimto kilichopita kuelekea baharini, lakini kimezungukwa na machaka machaka mengi, utafikiri hakuna mtu anayefanya shughuli eneo lile. Wale vijana wakawa wakimshangaa, hawakujua ni wapi anaelekea. Mheshimiwa, choo iki huku. Mmoja wao alipaza sauti kumwambia Kamanda Amata, akijua kuwa ameenda kujisaidia. Akapotelea vichakani bila kumjibu yeyote. Alikuta pikipiki yake ipo salama, akaitazama tena kwa jinsi ile ile, akaikuta iko salama kabisa. Kutoka ndani ya kichaka, wale vijana walishuhudia bonge la pikipiki kutoka Urusi likiibuka kama kifaru cha jeshi Kagiva. Twenzetu, alimwambia Shasha aliyekuwa amebaki mdomo wazi. Kwa wepesi wake alirusha na kutua katika kiti cha mashine hiyo, huku mikono yake ikikutana mbele ya tumbo la Amata. Haikuwa mwendo wa kitoto. Dakika chache walikuwa wakiipita Boko na kuitafuta Tegeta, ambako hawakujali foleni za kujaa Mbezi mpaka Mwenge. Wao walipita pembeni na kujikuta wakifika katika mataa ya Mwenge mapema kuliko walivyotegemea. Muda wote Shasha alikuwa kimya, ametulia katika mgongo wa Kamanda Amata akisikiliza mlio mzuri wa pikipiki hiyo. Shailan bado hakuamini kile ambacho alikishuhudia. Kamanda Amata amewezaje kutoroka kwa jinsi walivyomdhibiti kwa mnyororo na kumweka katika chumba ambacho kwao kilikuwa ni chumba pekee chenye usalama wa 100%. Alikuwa amesimama akiangalia nje ya nyumba hiyo kupitia dirisha kubwa lililomruhusu kufanya hivyo. Shakrum alikuwa ameketi katika kiti kingine ndani ya sebule hiyo ndogo. Tunahitaji kikao cha haraka, Shailan alimwambia Shakrum. Shakrum hakuhitaji kuhoji, aliendea meza mbele yake na kutuma ujumbe kwa wote wanaohusika kukutana hapo mara moja. Na haikuchukua muda, ndani ya nusu saa wajumbe wote walikuwa wamekwisha kufika na kukusanyika katika meza kubwa ya duara. Simu zao zote zilikusanywa na kuzimwa, maana hakukutakiwa kuwe na mawasiliano yoyote kutoka nje. Nimekuiteni ndugu zangu, sina mengi. Leo tumefanya kazi nzuri na tumejipongeza, lakini kilele cha pongezi zetu kimeingia shubiri. Mateka wetu wametoroka, Shailan aliwaambia wajumbe. Skoleti alikuwa wa kwanza kushtuka, akamtazama Shailan kwa jicho kali. Na yule msichana wa Kihindi je? Akauliza. Nimesema mateka wetu wote isipokuwa yule tuliyemhifadhi kule Mabibo, Shailan aliwaeleza. Ukimya ukachukua nafasi yake. Sasa hatujui kama hiyo kesho watatupatia mtu wetu au la, maana hapa nimeanza kupata wasiwasi, Shailan aliendelea kuongea kwa huzuni. Shailan, kama tulivyopanga, kesho kila kitu kipo tayari. Tumefanya uchunguzi wetu na tumeshajua kuwa tukio tunalolitaka litakuwa ni saa 8 kamili, na sisi tumeomba watupatie mtu wetu saa 7 kamili. Wakichelewa tu tunafanya yetu, halafu kuanzia hapo ni mashambulizi mfululizo, Shakrum alizungumza huku akipigapiga meza kwa ngumi yake. Mimi nipo tayari kwa msaada wowote mtakaohitaji kwa hizo shughuli zote, lakini naomba yule msichana wa Kihindi kichwa chake mniletee, Skoleti aliongea. Msiwe na shaka, Amata atakuja tu, maana atakuta ujumbe wake kuwa malaya wake yupo huko, Tajan aliongeza kuwatia moyo wenzake. Basi kikao kikavunjika, na siku hiyo wote waligawana maeneo ya kufanya kazi zao za kuchunguza mambo mbalimbali. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 17 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Julai 7. Tukutane katika sehemu ya 18 tufahamu nini kiliendelea baada ya hapo. Amata na Shasha tayari wamekwisha kutoroka na wamerejea mjini.